Kama vile ambavyo Jabezi alikulilia akakwambia Mwenyezi Mungu, ndio nimeheshimika na ndugu zangu, lakini jina langu lina uchungu, nibadilishie stori yangu, nisiingiwe na uchungu, maisha yangu yasiwe na uchungu. Na Mwenyezi Mungu ukampatia kile ambacho aliitisha. Baba, katika jina la Yesu, tuko na ndugu zetu ambao ni firstborns, na wengine wao wamekosa heshima, wengine wao Jehova hata wamedharauliwa, wengine wao shetani ameingilia maisha yao, wakaingia katika ulevi, hawaeleweki, hawawezi wakasemezeka, wengine hali zao zimekuwa tu hivi hivi, na ile heshima ya firstborn haipo. Mwenyezi Mungu ulipatia heshima Jabezi, ukamwondolea uchungu. Jehova, jina lake ukalibadilisha. Leo hii badilisha story ya huyu firstborn katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Mahali ambapo heshima yake ilipotea, shetani akaja akavuruga maisha yake, akaondoa ile heshima ya firstborn, na sasa yeye yuko tu. Wengine wameishi katika maisha ya uchungu. Baba, si ni wewe ambao ulisikia ombi la Jabezi? Leo hii sikia ombi hili tunapo decree and declare ya kwamba firstborn, pokea heshima yako, ishi kulingana na mapenzi ya Mwenyezi Mungu katika jina la Yesu. Tunakurudisha katika heshima yako in Jesus mighty name. Tunakurudisha katika hali yako ambayo Mungu alikuwa amekupangia, mahali ambapo shetani aliingilia akavuruga. Leo hii nasi tunavuruga kama wana Galilaya, tunavuruga kile ambacho shetani alikuja kuvuruga, na tunatangaza ya kwamba firstborn, rejea katika hali yako, rejea katika uwajibikaji wako, rejea katika heshima yako. Baba, wabadilishie majina, wabadilishie stori zao, wabadilishie, wapatie heshima, wasimamishe imara katika jina la Yesu Kristo aliye hai. In Jesus mighty name. Pokea nguvu mpya, pokea heshima mpya, pokea jina mpya. May the Lord crown you with new glory in Jesus name. Amen and amen and amen.